Bwana dada wa Diamond ambaye ni Queen Darleen ambaye pia ni msanii leo ameweza kufanya interview na amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254, lakini vile vile kazungumza kuhusiana na mwanadada Wema Isaac Sepetu. Tunakumbuka kwamba Queen Darleen aliweza kuposti siku za hivi karibuni kwamba anamkumbusha Wema kwamba Diamond ni bachelor, au sio? Watu wengi design kama hawakuelewa maana ya posti ambayo Queen Darleen aliweza kuiposti na kuandika huo ujumbe kwamba bwana anamkumbusha Wema tu kwamba Diamond ni bachelor, au sio? Kwa hiyo watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba ina maana ndo kusema kwamba Queen Darleen leo kawa dalali kwa Diamond kwamba anamuunganishia kwa Wema. Sasa leo ameweza kujibu kuhusiana na huo ujumbe, lakini vile vile kaweza kuzungumzia kuhusiana na issue ambayo kwa sasa hivi ipo na inazungumziwa sana mitandaoni kwamba Zari the Boss Lady yupo tayari kurudiana na Diamond. Sasa tunakumbuka baada ya Tanasha Donna Oketch kuachana na Diamond aliweza kufanya interview kwenye jarida moja la huko Kenya ambalo linaitwa The True Love East African Magazine, au sio? Na alizungumza vitu vingi sana kwamba chanzo kikubwa cha yeye kuachana na Diamond ni ndugu zake kuonekana wapo karibu na alafu wanampachikia sumu Diamond, au sio? Ya kwamba bwana, utafanyaje mziki na Tanasha? Tanasha sasa atakuwa kama vile ushindani, au sio? Kwamba mtu na mpenzi wake, mtu na mme wake, mtu na mchumba wake, wote wanafanya mziki alafu na unajua hapa Tanzania wakionekana wote wanafanya mziki alafu wote design kama ni wanaweza, lazima wanaanza kushindanishwa kwamba nani ni bora kuliko mwingine, nani anaweza kuliko mwingine. Kwa hiyo mwisho wa siku Diamond ataanza kushindanishwa yeye pamoja na mpenzi wake, kitu ambacho ndugu zake Diamond waliweza kumshauri na kumwambia kwamba huyo mwanamke hakufai, inabidi umuache bwana, utaoaje mwanamke ambaye ni msanii pia. Sasa Queen Darleen ameweza kuulizwa kwamba ni kweli ndugu alihusika kumfukuzisha Tanasha Donna Oketch kwa Diamond. Jibu la Queen Darleen ni kwamba yeye kama ndugu wa Diamond hicho kitu hakuwahi kuongea. Na by the way tunajua kabisa kwamba Queen Darleen pamoja na Tanasha walikuwa ni watu ambao hawaonekani wapo very close, au sio? Ya vile vile ni mwanamke ambaye hajihusishi sana na kusovusovu masuala ya ndoa na nini, kwa sababu hata kipindi kile ambapo Tanasha Donna Oketch anaondoka kwa Diamond, watu wengi waliweza kumvagaa Esma ambaye pia ni dada yake na Diamond na kusema kwamba Esma ndo kahusika 100% kumfukuzisha Tanasha kwa Diamond, kwa sababu Esma alionekana kuwa karibu na Wema Sepetu na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hawa wote ni maex wa Diamond. Kwa hiyo watu baada ya kuona kwamba dada yake Diamond yupo karibu na maex alafu Diamond yupo na Tanasha, watu wakaanza kuweka kama wasiwasi hivi kwamba kuna kitu hapa ambacho kinakuwa kinaendelea. Lakini Queen Darleen ameweza kusema kwamba kama ndugu hawakuhusika kwa chochote, labda wengine, lakini yeye anasema hakuhusika kwa chochote, au sio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Tanasha Donna Oketch aliyoyaongea ni ya uongo, kwa sababu ndugu anakanusha kwamba wenyewe hawakuhusika, na hata Esma Platnumz naye anasema kwamba yeye pia hakuhusika, kwa sababu atahusikaje kumwachanisha mtu wakati kipindi Diamond anamtongoza Tanasha yeye hakuwepo. Ndio Esma aliweza kusema hivyo kwamba mimi siwezi kuingilia penzi la mtu wakati kipindi wanatongozana mimi sikuwepo, so nitahusikaje kuachanisha. Lakini vile vile ameweza kuulizwa kwamba kuhusiana na ile post ambayo aliweza kuiposti na kuandika kwamba Wema Sepetu Diamond ni bachelor, unaonaje kama ukirudiana naye kwa sababu kanoga kweli kweli. Sasa ameweza kusema kwamba kwanza pale watu wakumbuke kwamba alikuwa ana promote ngoma yake ya Bachelor ambayo ameifanya yeye pamoja na Lavalava, na hadi sasa hivi hiyo ngoma inafanya vizuri mitandaoni. Nadhani kama wewe hujawahi kuisikiliza basi nenda ka search ngoma ya Queen Darleen pamoja na Lavalava inaitwa Bachelor. So Queen Darleen anasema kwamba aliandika huo ujumbe kwamba Wema Sepetu unaonaje kurudiana na Diamond kwa sababu kakaangu sasa hivi ni bachelor, kwa sababu alikuwa ana promote ngoma yake. Ameweza kuulizwa pia kuhusiana na issue nzima ya Tanasha kuunfollow. So unajua tena Tanasha aliwapiga broko wale wote wanafamilia wa WCB, au sio? Au wanafamilia wa Diamond. Maanake kuanzia Diamond mwenyewe alilibwa broko na kalimwa pia ni fall, vile vile Mama Dangote, Esma, Queen Darleen, Lava Lava, Rayvanny, Mbosso, wote hao walipigwa unfollow pamoja na block. Aliweza kuulizwa kuhusiana na hiyo issue kwamba yeye kwa nini alipigwa block wakati hakuhusika kwa chochote. Queen Darleen anasema kwamba hadi sasa hivi mimi sielewi, mimi nilichoona tu ni kwamba block imenijia nikapigwa unfollow. Sasa sikujua nini ambacho kinaendelea, lakini mambo ya ndoa bwana ni mengi sana, mambo ya ndoa ni mengi mno. Ameweza kuulizwa pia kuhusiana na hizo skendo ambazo zinasambaa mitandaoni kwamba Zari the Boss Lady yupo tayari kurudiana na Diamond. Nimetoka kukuletea story kwamba Zari anaonekana kama vile amebadilisha dini, amevaa mavazi gani yale ya kidini ya Kiislamu, au sio? Ya ushungi, dela safi kabisa na amependeza. Sasa watu wengi design kama wakaanza kuhisi kwamba anataka kubadilisha dini kwa sababu yuko mbioni kurudi kwa Diamond. Ameweza kuulizwa pia akaweza kusema kwamba endapo kaka yake akiamua kumrudisha Zari sio kesi, sio kosa, kwa sababu ni mapenzi yao na hawezi kumchagulia kaka mwanamke wa kuishi naye. Ameweza kuulizwa pia kwamba umemisi nini kwa Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho kwa kijibu Queen Darleen kwamba amemisi ucheshi, alikuwa ni mcheshi sana, lakini vile vile amemisi Nasibu Junior. Na inavyoonekana kwamba kwa sasa hivi pia Nasibu Junior manake anajengewa mazingira yale yale ambayo Tiffah pamoja na Nillan walijengewa. Unajua Tiffah kipindi Zari anaachana na Diamond, Tiffah pamoja na Nillan hawakupata kabisa nafasi ya kuwasiliana na baba, au sio? Na vile vile sasa hivi tunajua kabisa kwamba Tanasha pamoja na familia ya Diamond hawajakaa sawa, yani bado haiko sawa kabisa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine siwezi kusema kwamba huenda Diamond anawasiliana na huyu Nasibu Junior mtoto wake, kwa sababu itakuwa ni ngumu, kwa sababu hatuoni kabisa mazoea ya aina yoyote yale ambayo yapo kati ya Tanasha pamoja na familia ile ya Diamond. Kwa hiyo Queen Darleen anasema kwamba amemisi Tanasha kwa sababu ni mcheshi, vile vile amemisi Nasibu Junior kabibi boy, au sio? Lakini vile vile Juma Lokole anasema kwamba kitu kikubwa ambacho amekimisi hadi sasa hivi kwa Tanasha Donna Oketch ni upishi. Wanadai kwamba Tanasha jikoni ni moto wa kuotea mbali, japokuwa hapendi kupika, lakini akishapika moto wake ni moto wa kuotea mbali, lazima ujing'ate vidole. Kwa hiyo simuone vile anadekadeka na lingalinga, lakini jikoni wanakwambia ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo wewe kama unalinga mjini unajifanya mzuri, halafu jikoni hola, utakuwa umechemsha ndugu yangu. Kwa hiyo mwanamke kama mwanamke lazima uwe pia mzuri jikoni, uwe mpishi mzuri kwa mpenzi wako, kwa mume wako, kwa mchumba wako, kwa nani yako, lazima uwe mpishi mzuri, au sio? Kuna wengine ambao wanakuwa katika mahusiano, ndoa na nini, lakini unakuta ndoa mpaka inavunjika kwa sababu upishi jikoni ni mbovu. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch kwa hilo yuko vizuri, japokuwa kwenye interview anasema kwamba yeye hawezi kupika kama kuna mpishi, au sio? Na anasema kwamba mila za Tanzania zilinishinda kwa sababu wenyewe wanataka kila siku wamuone mtu jikoni, kitu ambacho Tanasha alishindwa kabisa. Queen Darleen anasema kwamba mwezi huu wa Ramadhan kwake imekuwa ni tofauti kwa sababu tunajua ameolewa mdada huyu, au sio? Ya, na mchumba wake ameolewa na nahisi sasa hivi mwezi huu wa Ramadhani anasema kitu kikubwa ni kwamba yeye alikuwa kabisa hajazoea kuseksi katika mwezi wa Ramadhani, lakini kwa sasa hivi anaona kama vile bado wako katika uchumba hivi. Kwa hiyo sometimes anakuwa anamkatalia, anasema bwana, lakini anamwambia wewe uko kwenye ndoa, kwa hiyo lazima haki ya ndoa itumike, ifanyike, au sio? Kwa hiyo ndo hivyo, Queen Darleen amezungumza mambo mengi, nimeamua kukuletea hayo machache kuhusiana na Zari, Wema, lakini vile vile Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka nchini Kenya. Wewe una maoni gani kuhusiana na haya mambo ambayo Queen Darleen ameweza kudondosha? Dondosha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye huja subscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi usipite bila kusubscribe. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.